Kimathi, NTV.
Na tunatumai kwamba hali hiyo itaangaziwa kwa undani sana na ili vijana hao waweze pia kupata ushauri nasaha. Naam, tukisonga mbele tukiangazia kampeni dhidi ya ugonjwa wa polio, serikali ya Kenya imeanzisha kampeni dhidi ya ugonjwa wa polio nchini, haswa katika kaunti 4 ambazo zimetambulika kuwa zenye maambukizi ya juu. Kaunti hizo ni za Nairobi, Kiambu, Garissa na Kajiado. Zinalengwa baada ya visa 6 vya kupooza kugunduliwa katika kaunti ya Garissa, haswa kwenye kambi ya wakimbizi ya Dadaab. Wizara ya Afya inasema visa hivyo vina asili yake taifa jirani la Somalia na Kenya haina budi kumakinika, haswa wakati huu vita dhidi ya magaidi Somalia vimeleta taharuki na kukiukwa kwa mipaka wakati watu wakitorokea usalama wao. Kampeni hiyo ya kutoa chanjo za polio inalenga watoto milioni 1.8 hapa Kenya, huku awamu ya pili ikitarajiwa kuanza mwezi wa Septemba katika kaunti zingine 10.
On the 22nd of June this year, we received a notified of isolation of polioviruses from samples collected from 3 children in refugee camps in Garissa. As of today, we have isolated polioviruses from a total of 6 children in Garissa County, all of which are linked to other viruses detected in the neighboring country. It is for this reason that we have planned to mount a response to interrupt further transmission of the virus.
Our immunization coverage stands at 80%. But that national figure masks the disparities and inequalities that exist, especially in the northern arid lands. For example, the figure for Garissa, where the current epicenter of this outbreak, is 17%. So it means out of 10 children in Garissa, it's probably only 2 who are fully immunized.
Kwingineko, Rais William